Vingi sana. Nimeweka baadhi ya vizuizi. Kitu cha kwanza kinachozuia maombi ni dhambi. Dhambi. Dhambi inamfanya mtu hata akiomba asisikiwe na nani? Na Mungu. Biblia inasema maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele za nani? Za Mungu. Mungu asikii maombi ya mwenye dhambi hata ungeombaje. Sasa udadabue dhambi ni nini? Amen. Dhambi. Isaya 59, Isaya 59. Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili. Aliyefika anisomee. Samahani kidogo. Hello? Haya. Isaya
Neno la Mungu linasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone, hata hataki kusikia.
na Mungu wenu. Dhambi za watu zetu zimetufarikisha na Mungu, na ameuficha uso wake wala hataki kusikia pia, na uso wake uko mbali na sisi. Sasa kama wewe unaomba uko una dhambi, hicho ni kizuizi kinachokuzuia Mungu asijibu mambo yako. Unachotakiwa kama ipo dhambi, uiache nini? Dhambi. Ziko dhambi nyingi, nyinyi watu wa Mungu mnatenda dhambi hata kwa siri, zinatendwa dhambi hata kwa hadharani, zitatendwa dhambi hata kwa kufikiri ndani ya moyo wako. Unatenda dhambi kwa kufikiria mabaya. Umewajaza watu moyoni mwako, umevijaza vitu, complication nyingi. Nilikwambia juzi kwamba watu wengi wanaokufa sio kwamba wameugua, anayarundika mavitu, kifua kinabana, pressure zinapanda, anaanguka na kufa kwa sababu ya kutunza vitu. Mtu aliyeokoka, mnisikilize, mtu aliyeokoka huwa hatunzi vitu vichafu, anatunza vitu vizuri. Usitunze vitu vikakujaa mpaka ukamtenda Mungu dhambi, ukaamua maamuzi mengine ya ajabu. Kumbe ungejinyenyekeza chini ya mkono wa Bwana ukamuomba, hakuna doa lolote, Bwana lazima asikie. Amesema, hebu soma ule mstari wa pili ule.
Lakini maovu yenu
Lakini maovu yenu
yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu,
yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu.
na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone,
Dhambi za watu zimeficha uso wa Mungu, wafanye nini? Wasiuone. Alafu
hata hataki kusikia.
yani hataki kusikia chochote. Ehe. Hivi Mungu atasikia wewe una dhambi? Mungu atasikia wewe unatenda mabovu? Mungu atasikia wewe yani una vitu vingi sana, umebeba vitu vingi sana moyoni mwako? Mungu asikii. Utaomba, utajihangaisha, unajikuta maombi yakiisha uko vile vile, hujabadilika. Hivi kazi ya sabuni ni nini? Si kuondoa uchafu, kuondoa vitu vichafu. Kama nguo ina uchafu unafua kwa sabuni, nguo inatakata. Sasa maombi nimekwambia ni injini, yanatakasa watu maombi. Na mtu anayependa maombi utamuona kanisani yupo kila siku, hata kama atakwama siku mbili ya tatu utamuona yumo. Hata kama atakutana na mambo fulani, utakutana na mambo yapo. Hivi wewe ndugu yangu hapo ukutani na mambo Mama Liana, wewe unayabeba, eh? Ukiyabeba utakufa. Unawaacha watu wanatesa kwa zamu. Nani anataka kufa hapa? Nani? Kama hutaki kufa, acha dhambi, acha maovu yasikufarakanishe wewe na Mungu wako.
Watu wanapenda kulaumu. Mimi sijatendewa haki. Dhambi, acha dhambi za kuficha. Kuna dhambi nimekuambia za hadharani. Tena mtu anayetenda hadharani ni mzuri kuliko yule anayeficha, kwa sababu hadharani anatafuta msaada wamsaidie. Msiyaweke maneno mengi humu, utaumia. Niliwaambia ukishafikisha miaka 35 kwenda 40, achana na ma-stress hayo, yanakuondoa duniani mapema. Acha, fuata Mungu wako. Hakuna dunia ambapo watu hawakosani, wakikosana wanaombana msamaha, alafu wanaendelea mbele. Acha, mimi mama fulani yule, mimi mchungaji yule, mimi mzee wa kanisa yule, mimi hivi vitu vyangu, mimi hivi, mimi sitaki kabisa tena, wanikome. Unaongea mpaka na lugha mbaya, wanikome. Wakukome wakina nani wewe? Umezaliwa kutoka ndani ya tumbo la mama yako, huna kitu chochote. Leo unapata vitu nasema wanikome. Mimi sitaki hela zangu, sitaki vitu vyangu, sitaki sadaka zangu, sitaki maombi yao. Unajikanika mwenyewe. Watu wataendelea kumwomba Mungu, watu wataendelea kumwabudu Mungu, watu wataendelea kumfurahia Bwana, watu watapeleka hoja zao mbele za Mungu ili awasaidie. Bwana anauficha uso wake kwa sababu ya dhambi zetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Nisomee Yohana 9:31 kwenye dhambi. Yohana 9:31. Kama una alafu kawaida ya maombi muwe mnaandika wapendwa. Hapa hatujaja kwenye lieso. Haya unayoandika utakapomaliza maombi utakwenda nyumbani uyasome. Wapentekoste tupende sana kuandika. Soma hapo.
Neno la Mungu linasema, twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi,
Twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi,
bali mtu akiwa ni mcha Mungu
bali mtu akiwa ni mcha Mungu
na kuyafanya mapenzi yake
na kuyafanya mapenzi yake,
humsikia huyo.
msikia mtu huyo. Mtu anayemcha Mungu na anajua mapenzi ya Mungu, mtu huyo Mungu anamsikia. Sijui tunaelewana wapendwa? Tuyaache yale mabaya. Sisi ni watu ambao tumeamua kumtumikia Mungu, tumeamua kumfuata Mungu. Kwa hiyo maovu kwetu yastajwe, maovu kwetu yasionekane. Namba 3, ubinafsi au choyo. Hayo ni vizuizi vinavyomzuia mtu Mungu asisikie. Yakobo ni Isaya 58:6 mpaka 11. Ubinafsi au uchoyo. Kuna watu ni wachoyo tu. Akitaka kula anafunga mageti yote na mlango. Wakipiga hodi kanatokeza katoto, hawapo, kumbe wanakula. Amen. Soma hapo. Isaya 51:6 mpaka 11. 58:6 mpaka 11 Isaya.
Neno la Mungu linasema kuanzia mstari wa 6.
Mpaka 11, mistari mitano.
Je, saumu niliyoichagua
Je, swaumu niliyoichagua
siyo ya namna hii,
sio ya namna hii?
kufungua vifungo vya uovu,
Kufungua vifungo vya uovu vilivyofungwa,
kuzilegeza kamba za nira,
kuziregeza kamba za nira,
kuacha huru walioonewa,
kuwaacha huru walioonewa.
na kwamba mvunje kila nira?
Mvunje kila nira. Simama hapo. Kuna watu wameonewa na shetani, wanatenda dhambi. Kuna watu wameonewa katika maisha yao. Kuna watu wameonewa katika miili yao. Ni kuviondoa hivyo vitu. Twende.
Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako?
Sio kuwagawia wenye njaa chakula, mnawapa.
Chakula chako,
Wangapi wanawagawia wenye njaa chakula hapa? Haya, twende.
na kuwaleta maskini waliotupwa nje
Na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako.
nyumbani kwako?
Maskini unakuta wanatangatanga, labda mtu mmoja ana shida, ana nini, na wewe nyumbani umejitosheleza. Muite yule maskini, msaidie kila kitu ambacho anakihitaji. Ngoja mimi niwaambie, nisimame hapo kidogo. Sisi tunakutana na watu wengi sana pale nyumbani, walishazoea. Wengi analetwa, anasema ni hapo, anamuonyesha, alafu yeye anaenda. Anafika pale, mtumishi wa Mungu, Mimi nimekuja hapa mnisaidie 1 2 3. Kama tunacho tunamsaidia. Wanatoka mpaka Kayenze huko wanakuja. Nilikwambia nyumba yenye baraka ya watu wanaofungulia baraka, wageni watakuja hata ambao usiowajua. Lakini ukijifungia milango utajifungia wewe, utakula utashiba, matumbo hayatajazwa na vyakula wala vinywaji. Mwasaidie watu wao wenye shida. Unamuona anasema hii na huyu hakuwa hivyo. Wangapi wanakwenda machinjioni sasa hivi? Mnakwenda machinjioni. Mimi huwa nalia sana. Kuna mama mmoja mnamuona sasa hivi, mara avue nguo mrefu hivi mwembamba, anakimbia. Watu mpaka wanacheka. Hii dunia hii kuna vituko. Na nyewe wanawake mnapenda sana vituko. Kaone kaone. Yule ananilizaga mimi, waulize hata mtu yoyote. Yani huwa namwangalia saa nyingine namuita, njoo, anakuja. Naambia nyie wa mama, hebu mpeni mihogo huyu, hebu mpeni viazi huyu. Amuona anataka kaela, kumbe ana watoto ameacha, ameharibiwa sio muda mrefu. Nafikiri mnamuona anakimbia, anapiga kelele soko nzima, anatoka kule juu kwa pambili, anakwenda mpaka kule kwenye nani kule soko sio la mboga mboga, anarudi hivyo hivyo, anakimbia. Hata mvua inanyeshaje mnamuona yumo. Watu wanacheka wanacheka wanacheka. Watu kama hao ni wa kuwasaidia. Saa nyingine unaweza ukamvuta akakueleza na matatizo mengine, ukamuomba Mungu akamfungua, ukapata thawabu mbinguni. Msiwacheke, hata kama ni majirani, wapeni chakula, waiteni wasioweza hao, uwasaidie. Unamuona hata nguo hana, mpe akanguo tu. Kila siku unamuonaga anavaaga shati hilo hilo, anavaaga kaptura hiyo hiyo, anavaaga kanga hiyo hiyo, kitenge hicho. Chukua kitenge we mpe, utamuona Mungu atakavyofanya baraka juu ya maisha. Sio lazima akupe pesa wala nini, hata kule kukulinda bila magonjwa, ukawa na afya ya kutosha, yatosha kwa Mungu. Tufanye, tusiache. Anayeziba masikio asisikie kilio cha maskini, na Mungu atajibu masikio yake hata kusikia. Wasaidieni. Yuko na mwingine tena amezuka, ni mwanaume, atembea na maforonya hivi, alikuwa mzima wa huku chini huku, si mtakuja si wapi. Wale watu sio kwamba wamependa, wameonewa, wako kwenye vifungo. Tuwafungue kwa maombi kama haya, kwa kuwafuata na kuwaombea. Hata baraka zako utaona kila wakati una amani. Nakwambia kuna watu wana hela hawana amani. Hamjui. Wana pesa hawana amani. Akisikia panya tu tayari moyo umeshapiga. Hata bakuli tu ikikosewa ikapitiwa na panya ikaanguka tayari. Jamani, hatukulala. Anaanza na kukemea kwa jina la Yesu. Akemei kwa nguvu, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Maana najua anaweza kukemea majamaa yako nje kwa na mitaimbo yakamuingilia. Tunayo amani kubwa sana. Ili maombi yetu yasizuiliwe, tusiwe wachoyo, tusiwe binafsi. Wapeni watu vitu, mtapewa kipimo kikubwa cha kushindiliwa, hata isiwepo nafasi ya kutosha. Milango yetu haifunguliwi kwa sababu ya mambo haya, vizuizi hivyo. Bwana Yesu atusaidie. Nije tena kizuizi kingine. Nimeandika hapa, nia na matumizi mabaya endapo utafanikiwa. Nia na matumizi mabaya endapo utafanikiwa. Nia na matumizi mabaya endapo utafanikiwa. Haya mambo tunayapata katika kitabu cha Yakobo 4:3-4. Yakobo 4:3-4. Nawashukuru sana nyinyi mnaoandika. Mungu awabariki sana. Mnapenda kujifunza, mtajifunza. Soma
Tena angalieni melikebu, ingawa ni kubwa kama nini, na kuchukuliwa na pepo kali, zigeuzwa na usukani mdogo sana kokote.
Yakobo 4:3-4. Yakobo 3:4 haisemi hivyo. Ingawa mimi sijafunua Biblia. Yakobo 4:3-4, yani mstari wa 3. Pale anazungumza habari ya meli sio nini.
Yakobo 4, neno la Mungu linasema, Hata mwamba wala hampati,
So mwamba, mwaomba.
hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu.
Mwaomba wala mfanyi nini? Kwa nini msipate yale mnayoyaomba? Mnataka mvitumie kwa tamaa zenu. Mungu akishawabariki mnampa Mungu nini? Kisogo. Anasema mwaomba mpati. Na ndio maana saa nyingine anakataa kuruhusu kile unachokiomba, kwa sababu anajua unaomba uvitumie wewe vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wanapofanikiwa wanampa Mungu kisogo. Wengi sana. Wengi sana. Dunia walio wengi wakishafanikiwa wanampa Mungu nini? Lakini kama hawajafanikiwa wanamtafuta Mungu. Anasemaje pale tena? Ule mstari wa 4.
Enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakayekuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu.
Malizia hapa hapo. Imetosha. Anayejifanya kuwa rafiki wa dunia lazima utengeneze uadui na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Fufuka katika wafu. Kristo akuangazie. Ufunguliwe neema ya roho yako na macho yako. Ile roho ya ndani ya Kristo ikuvae. Ile roho chafu ya shetani ikuachie katika jina la Yesu. Upokee roho ya uzima, roho ya ushindi ambayo ni ya roho wa Kristo. Hivi ni baadhi ya vizuizi, lakini nimeweka angalizo hapa. Nimesema hivi, NB, kufunga na kuomba, kumbuka kujitoa sana mpendwa mbele za Mungu. Panda kwa machozi mengi, utavuna kwa kelele za furaha. Kufunga na kuomba huku kunatakiwa kujitoa sana mbele za Bwana kwa kila namna ambayo Bwana amekuelekeza. Ujitoe, ushinde njaa, ujinyenyekeze, uende kwenye uso wa Bwana, usamee waliokukosea, usihesabu makosa ya mtu mwingine, yahesabu makosa yako ulio nayo. Ukishayapata yale makosa ni kujitoa sana. Zaburi 126. Zaburi 126 mstari wa 5 na wa 6. Na Bwana atakubariki. Zaburi 126 mstari wa 5 na wa 6. Soma katika jina la Yesu.
Wapandao kwa machozi
Wapandao kwa machozi
watavuna kwa kelele za furaha.
watavuna kwa kelele za furaha.
Ingawa mtu anakwenda zake akilia,
Ingawa mtu anakwenda zake akilia,
azichukuapo mbegu za kupanda.
azichukuapo mbegu za kupanda. Si mlishaona wewe? Unapanda kwa machozi, unapanda katika shida, unahangaika sana kanisani, unajitoa kwa Bwana, unaona unapoteza maisha yako, unapoteza vitu vyako, unapanda kwa machozi. Nisingemtoa huyu bata, nisingemtoa huyu kuku, nisingeitoa hiyo shilingi 100, nisingeitoa hiyo kanzu, nisingeitoa ile kitenge. Lakini uelewi, unapanda kwa machozi, utavuna kwa kelele za shangwe. Siku baraka zikimwagika nyumbani kwako, utayakumbuka yale machozi. Utasema Bwana amenibariki, Bwana amenitia nguvu, amenipa vitu vyangu, amenipa nilichokihitaji. Angalia unapokwenda na mbegu, unakwenda kwa huzuni. Saa nyingine unaweza kuichukua sadaka kubwa, ukiwa njiani wapi hapa, una huzuni kubwa, unasema sijui nikatoe, sijui nisitoe. Nilishakwambia, Mungu akikwambia kitu chochote wewe fanya. Kampe Mungu akupaye nguvu za kupata utajiri, wala usizuie. Haleluya, asifiwe Yesu Kristo. Kuna watu wengine mmepanda mkavuna, lakini hamtaki kutoa. Ulishapanda, ulishavuna. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanajenga majumba yao, watu wananunua magari yao, Watu wanafanya vitu vingi, lakini hakuna anayekumbuka kuja kumshukuru Mungu kwa sababu amejenga nyumba. Hakuna anayekuja kumshukuru Mungu kwa sababu amenunua shamba. Anameza, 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 nyumba yake anaingia, siku ikiwaka moto anasema ni baraka gani ile? Kwa sababu kumshukuru Mungu, Bwana alipokuwezesha kujenga ile nyumba, Bwana alipokuwezesha kununua lile shamba, Bwana alipokuwezesha kukupa mtoto, lazima urudi kwa kelele za shangwe. Hili ni gumu sana kwa watu wasiomuelewa Mungu. Wanaomuelewa Mungu hakuna tatizo. Wanaomjua Mungu kile kidogo alichonacho ndicho anampa Mungu. Mimi kama na vitu vichache siwezi nikalazimishwa kutakwa vingi. Natoa kulingana na uchache wangu nilio nao. Aliye na vingi na yeye anatoa vingi kulingana na wingi wa vitu alivyo navyo. Halo. Wangapi ulijenga nyumba ukamshukuru Mungu kwa nyumba yako? Ukatoa sadaka kwa Mungu, mimi naleta sadaka hii, Bwana saa nyingine nyumba mnaparamiwa na wachawi wanarusha mamichanga huko, ulali usiku kucha unaota ndoto kwa sababu hujatoa sadaka ya kumshukuru Mungu kwa kile alichokuwezesha. Kwa mara ya kwanza toka nimeokoka, nimekuwa mchungaji, nimekuwepo, niliona ni mtu huyu aliyeniita kwenda kubariki nyumba yake na kwenda kubariki biashara kabla hajafungua. Wewe unafungua biashara yako, umuiti mtumishi wa Mungu, uiti watu kuja kuomba, ikiroga unasema biashara yangu imeroga, sijui nifanyeje. Na kitu kinachowazuia watu kwenye biashara zao, anafikiri ataombwa zaka kwamba leta huu mtaji shilingi ngapi. Haipo hiyo. Wakiliendea jambo la kubariki ni kubariki tu, haya mengineyo ni hofu yako. Haleluya. Malagira, hatuna wafanyakazi hapa. Hatuna wafanyakazi hapa. Lakini wafanyakazi wachache sana, si mmoja ambaye najua mshahara wake kwa mwezi. Wala simfuati kwamba muda hujatoa zaka. Ni mmoja. Na yeye alileta mpaka kila kitu, pay slip yake nini, imo humo. Na kwa nini hawaleti? Niseme nisiseme? Kwa sababu mimi ni mwana maombi pia ni mchungaji. Ni kwa sababu anafikiri mchungaji atamuomba zaka ya mshahara wake. Jamani, huko hatuko, hatuko. Bwana anasema wewe mwenyewe. Niliona alileta hapa akasema, mchungaji, mshahara wangu huu nilikuwa napata huu umepanda. Naomba uendelee kuniombea, uwe na ulinzi na wachache. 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 Nyosha mkono wewe uliyeleta hapa. Nyosha mkono. Nyosha tu hivi. Wako hawa. Yuko Baba Eliza pamoja na Sofia Mwinuka tu. Wafanyakazi wengine wamelala mbele. Wamekula slide. Endelea kula slide. Utaslide. Watu wanapanda mishahara, anakuja na kuambia jamani, mchungaji nikuletea hii hapa. Nimepanda mshahara kiasi fulani. Naomba uniombee. Wanasema kwani ni siri? Shida ya watu mkiokoka mnafikiri ni siri. Hakuna siri itakayofichwa. Hamna siri. Ukiwa wazi tu unaona ni Mungu linakubariki kila siku tu, linakupa hiki, linakupa hiki, linakupa maarifa haya, linakuonyesha hapa. Hivi hujui katika dunia hii kuna watu ni mabilionea lakini hawajui hizo pesa wazifanyie nini. Hawamjui. Yesu mnasoma, utakutana na somo hilo. Hawajui kabisa. Ni bilionea, tajiri mkubwa, ana material, anazidiwa na mtu ambaye ana kiwanda ka viatu. Maarifa hayaji. Yeye anayatamia yale mahela, nafikiri ni ufahari. Kumbe angeonyeshwa maarifa makubwa. Ninapohubiri hivi, ninapofundisha hivi, sifundishi watu wa Mandu tu, ninafundisha watu waliomcha Bwana. Wako Nzega, wako Bukoba, wako Tabora, wako Dar es Salaam, wako Shinyanga, wako Mara. Tunawafundisha kwa sababu wanasikia. Halo. Hayo mambo yanawakosesha vitu vya namna hiyo. Nisomee kitabu cha Ibrania 5:7. Yeye katika siku zile za mwili aliweza kumtolea yeye awezaye kumwokoa. Katika siku zile za mwili. Halo.
Nafikiri imeingia hiyo, ni sindano. Eti kasindano kadogo tu kakuminyaminya hako.
Amen.
Sema
Yeye siku hizo za mwili wake
yeye siku zile za mwili wake aliweza
alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
akimcha Mungu. Yeye siku hizo za mwili wake aliweza kumtolea yeye ambaye anamwepusha na mauti, aliyemwepusha na ajali, aliyemwepusha na mikosi, aliyemwepusha na wachawi, aliyemwepusha na ushirikina na mambo mengine. Lakini sio hivi hivi, pamoja na kumtolea dua alizoziomba pamoja na kulia machozi, alisikilizwa na Mungu. Ukiendelea pale wewe usisome, mtakwenda msome kule nyumbani. Ingawa ni mwana alijifunza kutii, alafu huyu huyu anafananishwa kama kuhani mkuu, mfano wa nani? Wa Melkizedeki. Huyo ni Yesu. Aliweza kumtolea yeye awezaye kumwokoa na mauti. Wewe unamtolea nani mwenye kuweza kukuokoa na mauti? Nani? Nikuulize, nani? Nani? Mungu, Beelzebuli, nani? Hatuna jibu. Wewe unamtolea nani? Maana aliyo Mungu asema Mungu ana tashwishi. Nauliza tena, wewe unamtolea nani? Kwa sababu gani? Ili akuepushe na mauti. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Niingie kwenye faida za maombi. Faida za maombi. Namba moja, nimesema muombaji ni kutengeneza mazingira ya utukufu wa Mungu. Unatengeneza faida kwanza, unatengeneza mazingira ya utukufu wa Mungu. Yakobo 4:8-10. Yakobo 8:10. Hiyo ndio faida ya kwanza hiyo.
Amen. Yakobo 4:8 nasema, karibieni Mungu naye atawakaribia ninyi.
Mkaribieni Mungu nanyi atawakaribia nyinyi.
Itakaseni mikono yenu
Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi,
enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu
na kuisafisha mioyo yenu
enyi wenye nia mbili.
enyi wenye nia mbili. Namba 10. 10.
Jidhihirini mbele za Bwana
Jidhihirini mbele za Bwana
naye atawakuza.
naye atawakweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatengeneza faida ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mazingira ya utukufu wa nani? Wa Mungu. Mambo ya Nyakati 2:6, 24 na 25. Tusome haraka haraka. Soma hapo.
Amen. Nyakati 2:6.
24 na 25.
Sura ya ngapi?
Sura ya 6, 24 na 25. Mambo ya Nyakati 2:6, 24 na 25.
Neno la Mungu linasema, ikiwa watu wako Israeli wamepigwa mbele ya adui zao
Ikiwa watu wako Israeli wamepigwa mbele za adui zao
kwa sababu wamekukosa wewe,
kwa sababu wamekukosa wewe, sio wamemkosea, wamemkosa Mungu.
kama wakirejea kwako na kulikiri jina lako,
Kama wakirejea kwako na kulikiri jina lako, atafanyaje?
Wakikuomba na kukusihi nyumbani humu,
Wakikuomba na kukusihi nyumbani humo,
basi usikie huko mbinguni,
usikie huko mbinguni,
ukaisamehe dhambi ya watu wako Israeli,
ukawasamehe dhambi ya watu wako Israeli,
na kuwarejeza tena katika nchi uliowapa wao na baba zao.
ukawarejeze kwenye nchi uliowapa wao na baba zao. Unaona faida hiyo? Unarejezwa kwenye nyumba ya Mungu, unarejezwa kwenye nchi aliyokupa Bwana, anasamehe mambo yote na maombi yako atayasikia, kwa sababu wewe, hiyo ndio mojawapo ya faida ya maombi. Mwambie jirani yako faida ya maombi. Namba 2, imani yako wewe muombaji itaongezeka. Imani yako wewe muombaji itaongezeka. Nini maana yake? Mathayo 17:14 mpaka 21. Imani ya muombaji huongezeka. Mathayo 17:14-21. Soma.
Amen. Kuanzia mstari wa 14 neno linasema, nao walipoufikia mkutano, mtu mmoja akamwijia
Na hapo walipofikia mkutano, mtu mmoja akamwijia akisema,
akampigia magoti akisema, Bwana, umrehemu mwanangu,
Bwana umrehemu mwanangu,
kwa kuwa ana kifafa
kwa kuwa ana kifafa,
na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni
mara nyingi anateswa na kuanguka,
na mara nyingi majini.
mara nyingi majini.
Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya.
Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya.
Yesu akajibu akasema,
Yesu akajibu akasema, enyi
enyi kizazi kisichoamini
kizazi ambacho akiamini
kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini?
kimepotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini?
Nitachukuliana nanyi hata lini?
Nitachukuliana na nyinyi hata lini?
Mleteni huku kwangu.
Leteni nini?
Huku kwangu. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka yule kijana,
Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka yule kijana,
akapona tangu saa ile.
akapona tangu saa ile.
Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha,
Kisha wale wanafunzi wakamfuata Yesu kwa faragha.
wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa?
Mbona sisi jamani hatukuweza kumtoa?
Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu.
Yesu akawaambia sababu ni nini? Ni upungufu wa nini?
Wa imani yenu.
Wa imani yenu.
Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani
Kwa sababu amini nawaambia, mkiwa na imani
kiasi cha punje ya haradali,
kiasi cha punje ya haradali,
mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule,
mtauambia ule mlima ondoka hapa nenda kule, na utaondoka.
nao utaondoka,
Milima ya magonjwa, milima ya mapepo, milima ya shida, milima ya wivu, chuki, mkikemea kwa imani inatoka inaenda kule. Alafu
wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu.
wala hakutakuwepo neno lisilowezekana.
Lakini namna hii
Lakini namna hii haitoki
ila kwa kusali na kufunga.
ila kwa kusali na kufunga. Sio lazima ufuatilie maombi ya kanisa tu ya kufunga. Hata wewe mwenyewe funga, ujinidhamishe kwa maombi ya kufunga na kuomba. Una shida, una tatizo, una mambo yanakuzunguka, usisubiri mpaka watangaze maombi ya kufunga na kuomba ya kanisa. Jinidhamishe wewe mwenyewe hata ukiwa nyumbani. Jinidhamishe wewe mwenyewe hata ukiwa peke yako. Ufunge, uombe. Hata ukija kanisani, funga uombe. Sema namna hii, mimi nikiondoka hapa na kwenda kuinua msingi wangu katika jina la Yesu. Nikiondoka hapa biashara yangu lazima inawiri. Nikiondoka hapa lazima mume wangu aokolewe. Nikiondoka hapa Bwana nifutie madeni niliyo nayo. Nikiondoka hapa niwe na furaha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia siku ile kwamba ukifunga na kuomba hata yale madeni utapata njia ya kuyalipa. Bwana ataonyesha mpango, yale madeni utalipa, utakuwa na furaha. Nikwambie, madeni yanatesa. Si mnalielewa hili? Wangapi wanalielewa? Madeni yanatesa. Wangapi wanalielewa? Amen. Yanatesa mno. Na ndio maana huwa nawasihi Kopa kwa kiwango unachoweza kukilipa, usikope kwa kiwango kitakachokupa shida. Mwingine anadaiwa hapo, mwingine anadaiwa pale, mwingine alafu wengine huwa anakopa hapa, anakwenda kulipa pale, anakopa hapo, analipa kule. Wanamdai kwenye vikoba, wanamdai watu binafsi, serikali inamdai, mke anakudai, mume anakudai, yani ni shida. Lakini kwa maombi kama namna hii haiwezi ikatoka pasipo kujinidhamisha wewe ukamtafuta Mungu. Kuna kumtafuta, nitakuja nifundishe kumtafuta Mungu kama kiongozi au mtu binafsi. Kuna kumtafuta Mungu kama kikundi, mkaazimia maragia, tuko watatu hapa, tukasema tunataka tumtafute Mungu, jambo fulani litokeze au jambo fulani liishe. Haleluya! Bwana lazima ajibu, sio lazima utangaziwe kanisani. Wewe peke yako nyumbani kule mnanidhamishana kule, mnafanya mambo ambayo Bwana anaona kwamba watu hawa wanayo nidhamu. Unamuomba Bwana, Bwana anatokea mara, Bwana anatokea na kujibu, na mambo yako yote yanaisha. Jinidhamishe kwa maombi. Kelele na matukano na chuki mnazozisikia kwa watu ni kwa sababu watu hawamuombi Mungu wala kujinidhamisha kwa Mungu. Ukimwendea Mungu ukamwambia Mungu sio dhalimu, lazima akusikilize wewe mwanae, lazima akusikilize maombi yako, lazima akumbuke sadaka zako, lazima akumbuke kila kitu unachokitoa kwa ajili ya kazi yake, lazima akumbuke hata kama kilikuwa kidogo, lazima Bwana akumbuke. Hebu tujenge tabia ya kufunga na kuomba hata tukiwa majumbani kwetu. Unaingia ndani, unamwambia Mungu wangu nisaidie, niondolee shida hii, niondolee tatizo hili. Yesu akawaambia imani yenu imepunguka, imani yenu ni haba. Lakini akaongezea jambo la pili, namna hii haitoki isipokuwa ni kwa kusali na kufunga. Watu wanapomuomba Bwana, Bwana anasikia, wanajinyima, hawali chakula mchana, hawafanyije. Yani kulingana na Mungu ambavyo anakujalia, ndivyo hivyo hivyo Mungu atakavyokujibu. Utajikuta hata afya yako, ulikuwa mwili hautoi jasho, unatoa jasho kwa ajili ya yale maombi, unajikamua, unajikamua. Utajikuta hata kama ulikuwa unasikia udhaifu, ule udhaifu unaondoka kwa sababu Bwana yuko pamoja na wewe. Namna hii haitoki isipokuwa kwa kusali na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Asifiwe Yesu. Hebu lingine ni muombaji. Muombaji kupata furaha na amani. Hiyo faida ya maombi. Kama ulikuwa una furaha, kama ulikuwa una amani, utapata amani. Mithali 15 mstari wa 8. Hiyo ndio furaha nyingi. Furaha ziko nyingi sana, ile nakupa baadhi.
Sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana, bali maombi ya mtu mnyofu ni furaha yake.
Maombi ya mwenye
Mtu mnyofu ni furaha yake.
ni furaha yake, lakini maombi ya mtu mbaya kwa hapo juu. Soma hapo mstari wa 8 mwanzo.
Sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana.
Sadaka. Mnanisikia wapendwa? Nitakwenda nije nikusomee kitabu cha Ayubu, utashangaa. Sadaka ya mtu
Mbaya
ni chukizo kwa nani?
kwa Bwana.
Mimi sijui wala mimi sielewi. Wewe kama ni mtu mbaya, ni mtu wa visasi, ni mtu wa visa, ni mtu usiyependa watu wengine waendelee, wafanikiwe, wavuke ngazi, sadaka yako unayoileta kwa Bwana ni chukizo. Chukizo. Utakwenda, tutakapokwenda mbele pale, utakwenda uangalie Jinsi gani Ayubu anazungumza juu ya watu waliofanikiwa. Anasema Bwana wanyeshea mvua, Bwana wafanya hivi, lakini hajawahi kuwaadhibu. Iko sababu. Mpendwa Malagira, unaleta sadaka yako alafu wewe unachukiza watu, una mambo mabovu, una mambo yasiyofaa, una mambo, anasema ni chukizo kwake Mungu. Haleluya. Na ili hatuwezi kulifumba kwa sababu tunafundisha neno la Bwana, watu wapone, watu wainuliwe, Bwana awabariki. Sadaka yako wewe kama unajijua ni mtu mwovu, hebu tengeneza na Bwana. Si wiki iliyopita tulijifunza kwamba kabla ya kwenda kutoa sadaka yako iache madhabahuni, ukapatane na nani? Na mshtaki wako. Ile sadaka ukiitoa bila kupatana, Bwana haitapata kibali. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi na watu wamekuwa wanyimifu. Eti Margaret vipi? Watu wamekuwa wanyimifu sasa. Zamani ulikuwa unakutana na Margaret labda for example, kwa mfano, unakutana naye, mtumishi wa Mungu ubarikiwe. Sasa tena ukishamuona hivi mtumishi wa Mungu anakuja mbele zako na kata. Ameenda, ameenda, ameenda. Haleluya. Watu hawasaidii hata mama zao, hawasaidii hata baba zao. Sadaka zao yani zimekuwa ni za kubanga. Nilisema hivi, ukibahatika kuwa na mama yuko hai, kile unachopewa na mume wako mugawane. Mpigie Bwana makofi. Mugawane, umpe na wewe umsaidie. Siku moja unatokezea kwa mama, unakaa kitenge kako, mama nimekuja kukusalimia, haka hapa. Usipende kupokea tu, na wewe utoe. Wengine wakishaolewa, ndiye ametupa mti na chongo wake. Mama hujambo huko, hata kama angekuwa na hela. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja nilimuona ameolewa, na yeye ameolewa wote wawili. Yule mwanaume akamwambia, mazingira ya nyumbani kwako, kwenu ulipozaliwa kwa wazee ni magumu sana. Ile nyumba ya miti mimi sipendezwi. Ile nyumba, mimi tumeshajenga nyumba, hebu tushirikianeni tukamsaidie yule mama ile nyumba alionayo, maana baba yake alikuwa ameshafariki. Hii nyumba alionayo sio nyumba nzuri. Mwanamke akamwambia, nashukuru sana, sijawahi kupata mwanaume kama huyu. Wakaenda wamejenga nyumba ya heshima. Mwingine hawa watu hawa, mtu akijengea mama mkwe wake nyumba au baba mkwe, wanasema ha, alishakula madawa. Nyinyi ni madawa tu, ni madawa tu. Hujui labda yule mama mkwe alikuwa anaomba. Yeah. Haleluya, asifiwe Yesu Kristo. Amemjengea nyumba nzuri, akaweka vioo, akaweka rangi, kila kitu. Ni vizuri wapendwa, umkumbuke mama. Wa baba afadhali. Unajua wa mama ndio wanaliaga. Sasa hivi likitokea na kutoka, mama ndiye anabaki, maana ume wewe anakimbia tu hata kwenye njaa. Kesho nilikaa kijijini mimi nimeona kwenye njaa walikimbia wanaume, wanawake wanabeba vitoto wanakwenda kulimirija, unamhurumia. Mwanaume anajificha kwenye miti kama ngedere. Wakumanako. Bwana Yesu atusaidie. Lakini mwanamke anavumilia pia, anawakumbatia watoto wake, anawakusanya. Hivi leo Mungu amekubariki, unashindwaje kufanya maendeleo? Haleluya. Kuna wengine wanawake wamejaliwa kupata kipato kikubwa, nyumbani kwao wamejenga, lakini kwa nani? Kwa mume wake nyumba za kuingia hivi na kipato anacho, wajengee, utapata faida kubwa, watakuwa wanaonyesha. Kuna baba mwingine na unajua kuna na mababa mengine majinga tu, mimi nasema hivi, hayana akili vizuri. Mkulima likataka kumjengea nyumba, mimi siwezi kujengea na mkulima, watanionaje watu? Ningekuwa mimi ni ndugu yangu niwaambia njoo nijengee mimi, wakuoneje watu? Kwani ni aibu hiyo?
Ni aibu. Hivi Maragira amekuja mke wako anasema mama mkwe ana mshahara mkubwa anataka kujengea nyumba. Unakataa? Tena anasema namtafutia kiwanja. Ngoja nitafute kiwanja. Eti hii haiwezekani. Tunaishi maisha ya kubangaiza lakini tunamjua Bwana. Haleluya. Hizi sadaka zetu tunazotoa usizihesabu kwamba nimepoteza. Ukianza kuhesabu, nimesema unapotoka nyumbani saa nyingine umeshikilia sadaka inakuuma, isikuume. Isikuume. Haleluya. Hiyo ndio faida ya maombi. Tunakufungulia kichwa kifunuke. Uelekee kwa Mungu wako. Ujue ya kupasayo kufanya. Ni faida. Imani inaongezeka. Unapata furaha. Haya maombi. Unapata ulinzi mkubwa, unapata mambo mengi. Haya maombi ukiyaomba Bwana lazima ajibu. Sema amen. Haleluya. Pia kitu kingine, Mungu atakufunulia mambo makubwa na magumu yanayozidi akili za kibinadamu. Mungu atakufunulia mambo magumu na makubwa yanayozidi akili za nini? Umekaa unawaza utafanyaje, lakini kupitia maombi haya ukiyamaliza, tunaona Bwana anakufunulia mambo, anafunua mambo, anafunua mambo. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaipata kwenye Yeremia 33 mstari wa 3. Yeremia 33 mstari wa 3. Soma.
Niite nami nitakuitikia,
Niite nami nitakuitikia,
nami nitakuonesha mambo makubwa
nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
magumu usiyoyajua.
Tunapomuita Mungu hapa kuna mambo anatuonyesha tena magumu makubwa usiyoyajua wewe. Kupitia maombi Bwana anakuonyesha. Ukimuita Mungu wangu uko wapi? Mungu wangu naomba unisaidie. Mungu wangu rejesha waliotekwa. Mungu wangu fungulia wafungwa waliofungwa na minyororo. Yaani utamuona Mungu anakuonyesha mambo magumu makubwa usiyoyajua. Unaweza ukapewa hata macho ya kiroho, masikio ya kiroho. Sio macho haya ya kutazama, sio masikio ya kuweka hereni na kusikilizia. Yako masikio ya kiroho, yako macho ya kiroho. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Amen. Lingine faida, utapata upako halisi kutoka kwa Mungu. Si unajua upako wetu tunaupata kwa Mungu. Utapata upako halisi kutoka kwa nani? Sio upako tu wa kuokota okota. Upako huu hauchukua, hauchukuliwi hivyo. Kutoka 34 mstari wa 29 mpaka 35. Mistari 6 tu. Soma.
Hata ikawa Musa aliposhuka katika mlima Sinai,
Hata Musa aliposhuka katika mlima Sinai,
na zile mbao mbili za ushuhuda
na zile mbao mbili za ushuhuda
zilizokuwa mkononi mwa Musa.
zilikuwa mkononi mwa Musa.
Hapo aliposhuka katika mlima, Musa hakujua ya kuwa ngozi ya uso wake iling'aa
Inang'aa. Musa anashuka, lakini hakujua uso wa ngozi yake, ngozi ya uso wake inang'aa,
kwa sababu amesema naye
kwa sababu amesema naye. Nani huyo? Anasema na nani?
Musa, Mungu.
Na Mungu. Ala, twende.
Basi Haruni na wana wote wa Israeli
Haruni na wana wote wa Israeli
walipomwona Musa, tazama ngozi ya uso wake
walipomuona Musa, tazama ngozi ya uso wake inang'aa,
nao wakaogopa kumkaribia.
wakaogopa kumkaribia.
Musa akawaita Haruni na wakuu wote wa kusanyiko,
Musa akawaita Haruni na wakuu wote
Wakusanyiko wakarudi kwake.
Wakusanyiko wakarudi kwake.
Musa akasema nao.
Musa akasema nao.
Baadaye wana wa Israeli wote wakawakaribia,
Baada wana wa Israeli wote akawakaribia,
akawahusia maneno yote ambayo Bwana amemwambia
akawahusia maneno yote ambayo Bwana amemwambia, kama tunavyokuhusia leo
katika mlima Sinai. Na Musa alipokuwa amekwisha kusema nao,
katika mlima Sinai. Na Musa alipomaliza kusema nao,
akatia utaji juu ya uso wake.
akatia utaji juu ya uso wake.
Lakini desturi ya Musa ilikuwa alipoingia mbele za Bwana
Desturi ya Musa alivyokuwa akiingia mbele za Bwana kusema na Mungu wetu,
kusema naye, kuvua huo utaji mpaka atoke.
uvua ule utaji mpaka atoke.
Akatoka akawaambia wana wa Israeli maneno yote aliyoambiwa.
Akatoka akaenda akawaambia wana wa Israeli maneno yote aliyoambiwa.
Wana wa Israeli wakauona uso wa Musa ya kuwa ngozi ya uso wake Musa iling'aa, naye Musa akautia utaji juu ya uso wake tena hata alipoingia kusema naye.
Inang'aa. Amen. Unaona faida hiyo? Upako huo, pewa upako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Namba 6, afya yako muombaji huwa salama. Nirudie tena. Afya yake muombaji huwa salama. Zaburi 34:17 mpaka 20. Afya ya muombaji huwa salama. Zaburi 34:17 mpaka 20.
Walililia, naye Bwana akasikia,
Walimlilia Bwana naye akasikia,
akawaponya na taabu zao zote.
akawaponya na taabu zao zote.
Bwana yu karibu nao
Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo
waliovunjika moyo na waliopondeka roho huwaokoa.
na waliopondeka roho huwaokoa.
Mateso ya mwenye haki ni mengi.
Mateso ya mwenye haki ni mengi sana. Simama kidogo hapo. Niliwaambia siku moja, mtu aliyeokoka, aliyeamua kujitoa maisha yake kwenda mbinguni, mateso yake ni mengi mno. Usifikiri lele mama, usifikiri siku na nini. Mateso ya mwenye haki ni mengi mno mno. Kinachotakiwa ni kuyavumilia. Kinachotakiwa ni kumuita Mungu. Kinachotakiwa ni kumuishia Mungu wako. Haleluya. Huwa nawaambia sisi hatujaanza hivi. Tumepita magumu, tumekutana na vipigo, tumekutana na matusi, tumepigana na kukimbiwa, tumekutana na watu kujiuzuru. Watu wanakaa wanasema hatutatoa sadaka, hatutatoa chakula, hatutatoa zaka. Hawa ni wababaishaji tu wanakula. Lakini sisi hatukukata tamaa, kwa sababu tulijua mateso ya mwenye haki ni mengi mno. Tukaendelea kuvumilia, hatukuyasikia yaliyotoka pembeni. Walisema mengi, lakini tukavumilia. Inawezekana hata wewe ulikata tamaa ya kutoa sadaka, ulikata tamaa ya kutegemeza, ulikata tamaa ya kutoa zaka, ulikata tamaa ya kutoa shukrani, ulikata tamaa ya kutoa kile kitu chochote ulichokuwa unakitoa. Mateso ya mwenye haki ni mengi sana, tena ni magumu, ni magumu, magumu sana sana, magumu. Ukikutana nayo, watu wanaweza kukaa wakapanga tusifanye hiki, mgomo baridi kama Wakora na Dathan. Unapofanya mgomo, unapofanya kukataa kufanya lile Mungu aliyokuagiza, iko adhabu inakuja. Wakina Kora wangekuwa wamegundua kwamba iko adhabu mbele yao itakuja, wasingefanya. Na wale watu walikufa kifo ambacho hakuna mwanadamu aliyewahi kufa. Walifanywaje? Walimezwa na ardhi.
Ardhi ilifunuka, haikujali. Kila siku anawaambia ukikosea wewe, acha kusema kwamba sijui dhambi ya nini. Ukikosea wewe waweza kuleta laana katika nyumba yako, waweza kuleta laana kwa watoto wako, waweza kuleta laana kwa kizazi chako. Tutakwenda kusikia huko mbele kidogo. Unajiuzuru mambo ya Mungu. Wengine wanasema kumtumikia Mungu hakuna faida. Tumepata faida gani kumtumikia Mungu kama sio kuliwa ni kuliwa tu? Sisi mpaka tumefika hivi tunamtumikia Mungu. Kwani tulianza tukiwa wachungaji au tukiwa wainjilisti na walimu? Tulikuwa washirika wa kawaida tu. Lakini tuliyoyaona ni mengi, mengi sana. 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 Saa nyingine chakula watu wanaangalia tu hivi. Saa nyingine watu wanajikinai. Jamani tuchange, hawachangi. Jamani tufanye hivi, hawafanyi. Wamejikinai. Lakini ayo watumishi wa Mungu ni mateso ya mwenye haki. Watu wanayavumilia. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Naenda kwenye hili ndio la mwisho, hasara za kutokuomba. Hasara za kutokuomba. Namba 1, siku zote utakuwa dhaifu kiroho na hautakuwa na nguvu za kushinda majaribu. Utazimia kiroho. Utazimia kiroho mara kwa mara. Narudia, siku zote utakuwa dhaifu kiroho na hautakuwa na nguvu za kushinda majaribu. Utazimia kiroho mara kwa mara. Mithali 20:10. Hasara ya kutokuomba hiyo. Unazimia ovyo ovyo. Kiroho kinazimia, mambo yote yanazimia kwa sababu umejitoa.
Vipimo mbalimbali na pishi mbalimbali, vyote viwili ni chukizo kwa Bwana.
Vipimo mbalimbali, nani? Vyote ni chukizo kwa nani? Usipoomba haya yote yanakuja. Twende haraka haraka. Utashindwa kwako maisha, lengo. Bwana Yesu asifiwe. Na kaagiza kanaingia hapa. Anasema utashindwa kukamilisha lengo lako. Utashindwa kukamilisha lengo lako la kuambatana na Yesu siku zote kama ulivyoahidi katika kukiri kwako. Utashindwa kukamilisha lengo lako la kuambatana na Yesu siku zote kama ulivyoahidi katika kukiri kwako. Mathayo 26:31 mpaka 35. Soma mstari wa 31 mpaka 35, Mathayo 26.
Yesu akawaambia, ninyi nyote mtachukizwa kwa ajili yangu
Ninyi nyote mtachukizwa kwa ajili yangu
usiku huu, kwa kuwa imeandikwa,
kwa usiku, kwa kuwa imeandikwa,
nitampiga mchungaji na kondoo wa kundi watatawanyika.
nitampiga mchungaji na kondoo wa kundi watatawanyika.
Lakini baada ya kufufuka kwangu
Lakini baada ya kufufuka kwangu
nitawatangulia kwenda Galilaya.
nitatangulia niende Galilaya.
Petro akajibu
Petro akajibu akamwambia,
akamwambia, wajapochukizwa wote kwa ajili yako,
watakapochukizwa wote kwa ajili yako,
mimi sitachukizwa kamwe.
mimi sitachukizwa kamwe.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia,
amini nakwambia wewe,
mimi nakwambia wewe, usiku kabla ya kulala,
usiku huu kabla ya kuwika jogoo,
ya kuwika jogoo, utanikana mara tatu.
utanikana mara tatu. Petro akamwambia,
Petro akamwambia,
ijaponipasa kufa nawe,
ijapokuwa yanipasa kufa nawe,
Sitakukana kamwe.
Sitakukana kamwe.
Na wanafunzi wote wakasema vivyo hivyo.
Na wanafunzi wote waliobaki wakasema na hivyo hivyo. Ruka uende mstari wa 40 na 41.
Akawaijilia wale wanafunzi akawakuta wamelala.
Akawaijilia wale wanafunzi akawakuta wamelala.
Akamwambia Petro,
Akamwambia Petro,
je, hamkuweza kukesha pamoja nami
hamkuweza kukesha pamoja nami
hata saa moja?
hata saa moja?
Kesheni muombe,
Kesheni muombe,
msije mkaingia majaribuni.
msije mkaingia majaribuni.
Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu.
Roho iradhi, mwili ni dhaifu. Nenda mstari ule ule tena wa 69 mpaka 75.
Na Petro alikuwa ameketi nje bewani.
Petro alikuwa ameketi nje bewani.
Kijakazi mmoja akamwendea akasema,
Kijakazi moja akamwendea akasema,
wewe nawe ulikuwapo pamoja na Yesu wa Galilaya.
nawe wewe ulikuwepo pamoja na Yesu wa Galilaya.
Akakana mbele ya wote
Sikiliza, akakana mbele ya, lakini nyuma huko amesemaje?
akisema,
Nitakufuata hata kokote uendako na nitakuwa tayari pamoja na wewe. Amekiri, anakataa ukiri.
sijui usemalo.
Sijui usemalo.
Naye alipotoka nje hata ukumbini,
Hata alipotoka nje ukumbini,
mwanamke mwingine alimuona,
mwanamke mwingine akamuona akasema, huyu si Mariamu huyu? Huyu si mama fulani?
akamwambia watu waliokuwa
Akawaambia watu waliokuwa,
huko, huyu alikuwa pamoja
huyu alikuwa pamoja na Yesu Mnazareti.
na Yesu Mnazareti. Akakana tena kwa kiapo,
Akakana tena Petro,
simjui mtu huyu.
simjui mtu huyu.
Punde kidogo wale waliohudhuria wakamwendea wakamwambia
Punje kidogo wale waliohudhuria wakamwendea wakamwambia,
Petro, hakika wewe nawe u mmoja wao,
hakika Petro na wewe u mmoja wao,
kwa sababu hata usemi wako
hata usemi wako unakutambulisha.
wa kutambulisha.
Simama kidogo. Usemi wa mtu aliyeokoka unamtambulisha. Hata usiposema nimeokoka, watu watakwambia wewe ni mlokole. Ule usemi unakutambulisha, ile tembea inakutambulisha, ile vaa inakutambulisha, ile ongea inakutambulisha, ile kusaidia watu inakutambulisha, ile kumwendea Bwana inakutambulisha. Haleluya! Kumbuka wakati wanataka kumkamata Yuda ameshamsaliti, waliuliza hivi, mbona hatumjui yule tutakayekwenda kumkamata? Yuda anawaambia, yule nitakayembusu huyo huyo ndiye mkamateni. Wewe ulikuwa unafanana na Yesu katika usemi, katika enenda yako, lakini ulikokengeuka, usemi wako hausemi kama wa Yesu, ukiri wako haujakiri kama ulivyookoka. Leo umebadilika kama Petro alivyobadilika kwa Yesu, alijua anakwenda kupata mateso. Haleluya! Leo tubadilike. Maombi haya, Yesu anawafuata wanafunzi, wameahidiana kukaa pamoja, anawakuta wamelala, anasema mbona hamkuweza kukesha pamoja na mimi? Ombeni msije mkaingia majaribuni. Unapokuwa unaomba, narudia, hata ukiwa peke yako unajiepusha pia na majaribu, unajiepusha kuingia kwenye mambo ya kumkufuru Mungu, unajiepusha hata kusema uongo, kwa sababu umeingia kwenye maombi. Yataufisha mwili wako, yatakubadilisha mawazo yako, yatabadilisha tabia yako, ili umgeukie Yesu. Hata kama ulikuwa utaki, utataka kwa sababu umejinidhamisha. Sema amen. Mimi nitoe mfano huu. Wale waliopita jeshi wanajua hakuna sehemu duniani yenye nidhamu kama jeshini. Haipo. Waulize. Haipo. Mtu akiambiwa mbele tembea na tembea, nyuma geuka na geuka, kuro na kuro, juu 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 anaruka. Hey, haleluya. Anaenda hata kama katakao kuwa kana msurubu ni katoto, anakubali na uzee wake tu. Nidhamu. Wale watu wamefundishwa nidhamu. Naweza kusema saa nyingine kuna baadhi ya makanisa wanazidiwa na wale wanajeshi katika nidhamu. Unaweza kumwambia mtu tuje kwenye maombi asije. Ukamwambia mtu tutakuwa labda na kazi kanisani asije.
Zamani, sikiliza nikwambie kwa nini watu wanakengeuka. Zamani kama ilivyokuwa inafanyika kazi hapa ya Mungu, watu wanafanya huku na tunaomba ili turejee pale tulipokosea. Haleluya, tukafanye. Zamani Maragira, wakati wafanya kazi ya Mungu, watu walikuwa wanakimbizana kuleta vyakula, watu walikuwa wanakimbizana kuleta pilao, watu walikuwa wanakimbizana kuleta maji. Si upige makofi wewe. Bwana Yesu atusaidie. Watu walikuwa wanakimbizana kuleta uji, watu wanakimbizana kuleta sukari, watu wanakimbizana kuleta vitafunwa, watu walikuwa wanakimbiziana yani kuleta vitu vitafunio, yani kila kitu, yani ni raha, ni raha. Wenye michembe yao, hakuna aliyesema mimi michembe siri. Leo ukipika mchembe ukauleta watu wanajenga kanisani, utaula peke yako. Kapike ugali na maharage ulete hapa. Mwingine apike wali na nyama, uone utaurudisha nyumbani. Maana yake watu hawashibi, hawayataki maombi, hawataki kujinidhamisha. Watu walikuwa wanakimbizana. Wamama wanashinda hapa, anauliza mchungaji kuna kazi gani? Leo kibahatika unamkuta mama mmoja na yeye amechoka. Wako majumbani na hivi mmeletewa starehe isiyo na kifani. Masaa 24 hours uko kwenye TV, ubandukagi mtoto wa watu, ulishakuwa mweupe umo umo, chio hiyo hiyo hiyo, anampiga hiyo kichwa, anaruka sijui nini nini. Ukiweka sibuka dakika ngapi umeshaichomoa? Kwa sababu kuna ka season kanaimba kichwani, unaiondoa sibuka hiyo, unaondoa mambo mengine hapo, sikilizi. Haleluya, haleluya. Nafikiri hata wewe unajua watu ni kwa sababu gani hakuna kujinidhamisha katika mambo ya Mungu. Haleluya, haleluya. Huwezi. Haleluya. Kuna mambo mengine mnayoyatazama huko yanawanajisi, yanakuondolea kiroho. Unatazama watu wanafanya mambo ya ajabu, unasikiliza watu wametunga kule, wameandika, mimi huyu nitampiga kesho, ataona huyu mimi sijui nini. Hayo ni maneno ya kukuondoa katika uwepo wa Bwana. Ukiyaacha ukafuatilia kusoma Biblia, muda unaotumia kuyaangalia hayo, utamuona Yesu anainua watoto wako, utamuona maombi yako anayasikiliza. Bwana hawezi kusikiliza maombi unatazama season. Wakati huo kuna kipindi cha usifu na kuabudu, kuna kipindi cha waimbaji. Halo, watu wa Mungu, maombi hayasikilizwi kwa mambo mengi. Watu baada ya kujaza bahasha za zaka majumbani, wamejaza season. Hey. Yamejaa ma season. Watoto wakitoka shuleni huko, wametoka shuleni, wanakimbilia haya hayo. Lakini kama utakemea baba, kama utakemea mama, kama utakemea mlezi, kama utakemea mzazi, ni hivi hakuna atakayefuatilia. Maana ukianza wewe mzazi tabia ya kuangalia hayo, hata wao watayaangalia hayo. Halo, mnaangaliaga nini? Huko pale macho yametoka. Hey. Watu wakiangalia season hawana usingizi. Wakiingia kwenye mkesha, kwenye maombi wanasinzia. Hivyo nafikiri ukiweka TV hapa ya season hapa, watu si watakesha? Haya, weka maombi sasa uone. Haleluya. Yaache asikuondolee uwepo wa Mungu. Sasa hivi hakuna mambo yanaigizwa ya Mungu. Alikuwa anaigizaga nani yule? Nani? Kanu, nani? Huyu mwingine Kayamba, Pastor nani huyu? Muyamba. Leo. Si umsikilize hata mchungaji Ruta tu hapo. Uweke flash usikilize. Yatakutoa sehemu kwenda sehemu. Sasa watu wanapigana, wanauana, inakusaidia nini wewe mtu mzima umetoa macho pale unaangalia? Unazijua mno. Ya wiki ile ni kale kale kajitu ambako mama yake alikanyang'anya kitege. Mnayajua ukiulizwa Mathayo 6 inasemaje? Hujui. Hujui. Mtaendelea kulaumu watumishi wa Bwana kuwafundisha yaliyo haki yenu kwamba hapana. Ni hivi, Ukikazana sana kuangalia season, neno la Bwana linaama, Roho Mtakatifu anakuacha, unabakia ni mtu. Hata wakikwambia jambo lazima ubishe. Haleluya, haleluya. Hakuna Roho wa Bwana atakaye kukumbusha kuyafanya haya. Mtatoleana macho pale, wakitoka watoto pale wanaruka judo. Mlikuwa mnaangalia jinsi jamaa alivyokuwa anaruka juu, na watoto wadogo namna hii unasikia anaruka soti, lakini kama angeza Bwana uliye waita watakatifu, mtoto akitoka hapa anaimba huko. Leo hata Yesu anatushangaa. Watu hawataki kuonywa, watu hawataki kurekebishwa. Haleluya! Neema ya Bwana ikushukie leo katika maombi unayoyaomba, ufunguliwe kutoka katika vifungo ulivyofungwa, kutoka katika utasi uliowekewa. Yesu akuondolea shida. Hao watoto hawa mnaowaona ndio taifa la kesho, ndio marais wa kesho, ndio wabunge.